Watu wa one term. Na mimi niliambiwa tuko na jamaa mwingine hapa anaitwa Koimburi, ameniandikia ujumbe leo akaniambia ati nikikanyaga hapa nitaona moto. Aende asiende, apotee asipotee, huyu jamaa mimi nataka 2027 mkienda kwa polling station msichague mtu mkora kama huyo Koimburi, si ndio? Na mimi nimeona iko jamaa hapa anaitwa sijui Alois, anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Huyu jamaa anaitwa Alois. Mimi niko na swali nataka kuwauliza. Mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Koimburi na Alois, mutapigia nani kura? Mutapigia nani kura? Niko na swali ya mwisho. Mkienda kwa polling station, kwa bahati mbaya mupate sura ya Koimburi na umbwa, mutapigia nani kura? Mutapigia nani? Hebu tuone watu wa umbwa, umbwa, umbwa. Sisi tumekuja hapa leo, tumekuja kuwahimiza dawa ya Kasongo ni kuhakikisha ameenda nyumbani, na kwenda nyumbani ni kutuchagulia MCAs wa chama cha DCP, kutupatia MPs wa chama cha DCP. Tunataka governor, senator wawe wa chama cha DCP. Mkiona mtu yoyote anakuja hapa na ile chama ya yellow, mnamwambia one term, mnamwambia one. Huyu Kasongo ameiba paka mafuta. Mumeona jana anajifanya ati anafuta wale managing director wa mafuta, kumbe yeye ndio ameleta mafuta ya bei kali. Tungependa kuambia Kasongo kwamba sisi hatutakubali upandishe bei ya mafuta. Ukipandisha bei ya mafuta tunaenda maandamano, and this time round mpaka tukutoe State House uende nyumbani. Huyu Kasongo ameiba pesa zote, na nimeona amesema kwamba yule PS wa mafuta aresign. Tungependa kuambia Kasongo, kama unasema PS wa mafuta resign, pia ambia Aden Duale yule ambaye aliiba 11 billion ya SHA, pia yeye aende nyumbani. Waende wasiende, wapotee wasipotee. Jambo la mwisho, mimi ningependa kuwaomba watu wa mlima. Huyu Kasongo ameamua kugawanisha mlima, ameamua kununua watoto wenyu wakina Ichung'wah wakuje hapa wawadanganye ati mchukie huyu mtoto wenyu. Mimi ningependa kuwaomba tafadhali, mushikane kama watu wa mlima, na mkitaka kushikana vizuri mushikane chini ya RIGGY G huyu. Huyu RIGGY G anatosha ama hatoshi? Huyu RIGGY G anatosha ama hatoshi? Unajua huyu RIGGY G ndio mwanaume peke yake anawezana na huyu Kasongo. Huyu RIGGY G ameshinda Kasongo kwa makende. Afinye asifinye? Afinye asifinye? RIGGY G, niko na swali moja nataka kuuliza hawa watu. Nataka kuona kweli kama ni watu wa one term. Na mkipata maswali zetu hizi, mimi naenda nyumbani kama niko poa. Leo hii mkienda hapa kwa polling station, hapa naambiwa inaitwa Marafa, mpate sura ya William Ruto na huyu RIGGY G, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Swali ya pili, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na Kalonzo, mtapigia nani kura? Mtapigia nani kura? Na swali ya mwisho, mkienda kwa polling station mpate sura ya William Ruto na Kondo, mtapigia nani? Mtapigia nani? Hebu tuone watu wa Kondo, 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 Kondo.
Juja hoye. Mimi niko na shukurani kwa sababu hapa Kiambu Wabunge wote.